Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Pengine unalifahamu tukio la Mdude Chadema. Huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye alikamatwa na polisi hapo jana majira ya usiku alipokutwa nyumbani kwake akiwa na mke wake, na vurugu ilikuwa kubwa sana. Mke wa Mdude Chadema amefunguka. Amesema nini mke wa Mdude Chadema? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mke wa Mdude Chadema ama Mdude Nyagali haya amefunguka, amesema kwamba wakati polisi wanakuja nyumbani kwake walikuwa wako wanapika, hivyo walisikia vurugu, watu wakigonga mlango, na ndipo ambapo wakauliza ni kina nani hawa ambao wanagonga mlango. Polisi walijitambulisha kwamba wao ni mapolisi, lakini hapo ndipo ambapo taharuki ikazuka. Hivyo kwa upande wa Mdude wakagoma kufungua, lakini polisi kwa kuwa walikuwa tayari wameshakwisha kujitambulisha, hivyo walifanya kila liwezekanalo, ambapo wakafanikiwa kuingia ndani kwa Mdude na kumchukua Mdude. Na taarifa mbalimbali ambazo zimeripotiwa ni kwamba Mdude aliadhibiwa kisha polisi wakaondoka naye. Na mke wa Mdude amesimulia kwamba walikuwa wakipiga kelele wakitaka msaada mara baada ya kugundua kwamba hao wanaogonga mlangoni ni polisi. Hivyo mke wa Mdude amefunguka hayo huku akiwa analia kweli kweli kutokana na adhabu alizokuwa akimpa mume wake wakati anachukuliwa na jeshi la polisi. Mke wa Mdude ndivyo ambavyo amesema hivyo kwamba waliposikia tu polisi ndio wanaogonga ndipo ambapo wakaanza kupiga kelele kwa ajili ya kuomba msaada. Mtazamaji wa Bongo Super Media, Mdude mara kadha wa kadha amekuwa akiingia mikononi mwa jeshi la polisi kutokana na kile ambacho kinaitwa upinzani. Kwa maana mara kadha amekuwa akiwataki polisi na kuwashambulia sana polisi. Mdude ni miongoni mwa mtu ambaye huwezi ukamwambia kitu chochote kuhusiana na polisi wa Tanzania, anawachukia sana, na mara kadha amekuwa akikamatwa na polisi. Sasa maoni yako wewe ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.